Kauli hiyo imetolewa Skuli ya Maandalizi Madungu na Mkurugenzi wa Idara ya Elimu Mbadala na Watu Wazima Zanzibar, Mashavu Ahmada Fakih, wakati akifungua mafunzo ya kuwajengea uwezo walimu watakaofundisha kituo cha elimu mbadala kilichopo Wingwi Mtemani kinachotarajiwa kufunguliwa mwakani. Amesema vituo hivyo ni mkombozi kwa vijana hao, kwani vijana wengi waliomaliza katika kituo cha Raha Leo wameajiriwa katika taasisi mbalimbali binafsi na wengine wamejiajiri wenyewe.
Kwa sababu kwanza unatakiwa mwalimu uwe na imani ya kutosha, uwe na upendo, uwe na uvumilivu, uanze kujituni kisaikolojia, kwa sababu wale watoto unapowaleta pale tayari huko washakuwa na wameathirika kiasi fulani, kapoteza mwelekeo, anakuwa sehemu tofauti. Serikali imetambua uwepo wa vijana hao waliokosa elimu kwa namna kama hizi, na ndio maana ikaanzishwa hii program maalum ya elimu mbadala.
Kwa upande wake, mkuu wa divisheni Zanzibar Bi Halima Tawakal amesema vituo hivyo vitafundisha fani mbalimbali ambazo zitawezesha vijana kuondokana na maisha ya tegemezi.
Katika kituo cha amali, kituo cha mbadala, mbali ya kupata masomo ya kujua kuandika, kusoma na kuhesabu, lakini pia watapatiwa mafunzo ya fani skills, ambazo hizi zitawafanya waondokane na maisha yao, maisha ya utegemezi.
Jumla ya mada sita zitajadiliwa katika mafunzo hayo yaliyoandaliwa na Idara ya Elimu Mbadala na Watu Wazima Zanzibar. Nikiripoti Raya Ahmada, ZBC.